Kama wewe unaongoza kanisa, kama wewe ni mbeba maono wa kanisa lolote, nina ujumbe na ninaomba dakika zako chache sana unisikilize ninachotaka kuongea. Usinione mimi mpendwa au mimi mshirika, nimeanza kuhubiri vizuri, nimeanza kuomba, nimeanza kufanya shughuli za kanisani na ukanotice jinsi ninavyohubiri, unaona kabisa ninavyoongoza maombi, labda nikapata nafasi ya kuongoza maombi. Usije ukaona hivyo ukanibandika kwa pupa jina la uchungaji, ukanibandika jina la uaposto, ukanibandika jina la unabii, la unabii, ukanibandika jina kwa jinsi unavyojisikia, kwa jinsi unavyoona. No. In these spiritual matters hatuendi tunavyojisikia, tunaenda kwa maelekezo na tunapewa maelekezo na Mungu. Na Mungu Baba anatupa uthibitisho. Lazima na wewe upate uthibitishiwe kwamba huyu mtu yupo kwenye hichi kitengo. Na Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu atakuthibitishia. Kanisa lako limejaa na wachungaji tu. Mtu yoyote unaona anainukia mchungaji. Mtu unaona tu, oh, huyu anaomba sasa hivi siku hizi, mchungaji. I'm sorry, uchungaji sio matembele. Sio matembele tunawagaia watu, hey, mchungaji wewe mchungaji. Mnawapa mandatory ya kuliongoza kanisa. Eti kisa ni chipukizi, ameanza kuhubiri. Mnawapa waongoze kanisa, waongoze kondoo. Jamani, mnataka matatizo? Utakuta ameitwa sehemu nyingine kabisa. Utakuta ni hata kama ndio sehemu hiyo basi it needs time. Wewe umeona kwa sababu ni chipukizi atakusaidia kazi za pale kanisani, ngoja nimbandike uchungaji. Wewe una mislead people. Why are you misleading their destiny? Why are you misleading the destiny? Utakuta miaka na miaka wanafanyia kazi sehemu ambayo sio walioitwa. Kwa sababu wewe unataka usaidiwe kazi. Kwa hiyo unaona bora ukimbandika neno la kwamba ni mchungaji atakuwa responsible, atafanya kazi. Who told you? Wait. Subiri kwanza Mungu athibitishie kwamba huyu mtu kweli ameitiwa kwenye hilo eneo. Kuna watu wengi wamekuwa positioned sehemu ambazo sio zao. Kuna watu wengi wamebandikwa neno la mchungaji, la jina la uchungaji, lakini sio sehemu yao wanaotakiwa kutumika. Alafu kanisa lako limejaa na wachungaji tu. Kana kwamba Paulo alivyokuwa anasema kwamba naye Mungu alitoa wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa mitume, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji, kwamba Paulo alitudanganya basi. Paulo alitudanganya. Kwa hiyo wewe eti huamini kama manabii wapo, huamini kama kuna mitume, huamini kama kuna wengine walimu, huamini kwamba wengine ni wainjilisti. Wewe unajua uchungaji tu. Kila mtu atakayekuja kanisani kwako unaona anachipukiza, wewe unambandika uchungaji. Pa, pa. Eti kisa ukimbandika uchungaji atakusaidia kazi. I'm sorry. Kama unataka kusaidia kazi, basi mtafutie kazi nyingine. Lakini hizi mimi nasemaga brandi, lakini hizi brandi hizi, haya maneno, haya majina haya haigaiwi ovyo ovyo. No. Mtumishi wa Mungu ambaye unaongoza kanisa, lazima utathibitishiwa na Mungu kwamba huyu mtu ameitwa kwenye hilo eneo. Bado Paulo alitusisitizia kwamba enendeni. Koje Waefeso sura ya 4, sura ya 4 mstari wa kwanza inasema, kwa hiyo nawasihi, Paulo huyo, mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa. Usinifosi mimi nienende mwenendo wa wito wa mtu mwingine, wito wa jina lingine, sio nilioitiwa mimi. Wito ambao hujathibitishiwa na Mungu Mbeba maono wa kanisa, hujathibitishiwa na Mungu kwamba mimi nimeitwa kwenye wito fulani. Unanibandika jina la ambalo ni wito wa kitu kingine kabisa. Please, nisiongee sana ila najua hapo point yangu imeeleweka. Jambo lingine la mwisho, ili jambo ni kwa watu wote. Huwezi ukamfosi nabii aonekane kama aposto. Huwezi ukamfosi nisemeje, mwinjilisti awe kama mchungaji. Unamkompea mwalimu, mtu ambaye ameitwa kuwa mwalimu, unamkompea na mtu ambaye ameitwa kuwa mwinjilisti. Unataka huyu mmoja awe kama huyu. Sasa kuna utofauti gani wa kupewa haya majina tofauti? Unataka mimi nifanane na mchungaji wako. Sasa kuna maana gani Mungu kutuambia kwamba wengine aliwaita wawe mitume, wengine aliwatoa wawe manabii, wengine wainjilisti? Kuna umuhimu gani sasa wa utofauti? Unataka eti mimi nifanane na mchungaji wako? Unataka eti profeti mmoja afanane na mchungaji wako? Unataka eti mwinjilisti afanane na mwalimu? Kila wito una mwenendo wake, una mwenendo wake. Na ndio maana Paulo amesema mwenende kama inavyoustahili wito, kama unavyostahili wito wenu mlioitiwa. Wito wangu unaweza ukawa tofauti na wito wako. Mwenendo wa wito wangu unaweza ukawa ni tofauti na mwenendo wa wito wako. Mchungaji anavyotenda kazi ni tofauti anavyotenda aposto kazi yake, ni tofauti nabii anavyotenda kazi yake, ni tofauti na mwinjilisti anavyotenda kazi yake, ni tofauti na mwalimu anavyotenda kazi yake. Performance zao zina utofauti, ila wote hawa basic yao ni moja, kutembea kwenye kweli ya Mungu. Ile kweli wanatakiwa wote watembee kwenye ile kweli. Hiyo iko ndo unachotakiwa kukiangalia. So, ndugu zangu katika Bwana mnaonitazama siku ya leo, neno moja tunataka niwape, mstari wa 15. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yani Kristo. Waefeso sura ya 4 mstari wa 15. Nikushukuru sana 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 kwa kunisikiliza mpaka mwisho. Ni maombi yangu Mungu atusaidie sote tufanye mapenzi yake hapa duniani. Nikutakie siku njema. Siku yako ikapate kuwa siku ya baraka, siku yako ikapate kuwa yenye kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Neema ya Mungu ipate kuwa pamoja nawe, iambatane na wewe siku ya leo, na nuru yake ikuangazie siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Shalom.